Kupata msaada, lakini Jumapili nimekanyaga hapa, Mungu kaniona.
Miaka ngapi?
9.
9 bila figo.
Kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunirudishia figo zangu. Sasa hivi na figo zangu mbili.
Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Daudi Peter Ngonyani. Ninashukuru kuingia katika kanisa hili na mpaka sasa hivi nimeona mafanikio makubwa katika maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nina vidonda vya tumbo. Baada ya hapo nikajitahidi kusikiliza maagizo niliyokuwa nimepewa. Kila maagizo nilikuwa napewa basi nilikuwa nayafuatilia kama kawaida. Mwisho wa siku nikawa nimeambiwa nifunge. Nikawa najiuliza nitafunga vipi na wakati mimi katika maisha yangu sijawahi kufunga. Alafu ikifika saa 4 huwa tumbo linaniuma sana. Nikasema anyway nitafunga hivyo hivyo. Nikafunga siku ya kwanza nikaona fresh. Nikafunga siku ya pili nikaona kama kawaida. Basi maagizo yote ya kufunga nikawa mimi nafunga vizuri bila wasiwasi wote. Ndipo nilipojua vidonda vya tumbo vimeisha.
Vidonda vya tumbo kwisha. Ongeza makofi kwa Yesu anayeponya namna hii, anaondoa magonjwa, anaondoa mizigo kwa watu.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Mary Mbando, kutokea Riverside. Namshukuru Mungu nilikuja hapa mwezi wa 5, nikawa nahudhuria maombi hapa ule mwezi wa 5 wote. Kuhani Musa alikuwa anatugaia yale mafuta ya kunywa na kupaka. Kwa kweli namshukuru Mungu, tarehe 1 mwezi wa 6 Mungu alinifungua tumbo langu la uzazi. Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza ndani ya tumbo langu, nilisumbua kwa muda mrefu sana, lakini kwa kupitia ile mafuta niliyokuwa napewa yalinisaidia, nilifunguliwa tumbo langu la uzazi.
Ongeza makofi kwa Yesu. Mama ameshapokea uponyaji wake.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Joyce John Kihio. Mimi ushuhuda wangu wa kwanza kupitia madhabahu hii ni kuhusu afya yangu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na pressure toka mwaka 98. Nilikuwa siwezi kulala bila kunywa dawa, aidha ninywe Valium, Panadol au dawa za pressure. Kwa hiyo kila siku lazima ninywe dawa ndio nipate usingizi. Lakini baada ya kutumia na kufuata maelekezo hapa, namshukuru Mungu, na mwezi wa pili napata usingizi mzuri na sinywi dawa yoyote, hata Panadol naweza nikanunua nikaisahau kwenye meza, sinywi. Na naamka mapema, nafanya shughuli zangu zote mpaka watoto wananishangaa, wananiambia wewe ni mkubwa, mbona upumziki? Naambia nina nguvu. Huo ndio ushuhuda wangu wa kwanza,
Presha imepotea.
Pressure imepotea.
Ehe.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa na ugomvi na mapaka nyumbani kwangu. Yaani ukiacha mlango wazi mapaka, mimi sifugi paka, lakini mapaka wanakuja wanasukuma mlango, wanaingia ndani, wakikuta mboga hata kama mmefunika wanafunua, wanachukua. Usiku hatulali. Wanakuja kwenye dirisha langu kwa nje wanapiga kelele zile za nyau nyau. Sasa kupitia chumvi na maji yale ya mfuniko mweupe, Jumatano ile iliyopita usiku saa 6 nikastuka usingizini, nilikuwa nishapitwa na usingizi. Nikasikia mlio wa paka, alafu ghafla kama amepigwa jiwe akatoka kwa sauti kali. Nikasema ah, paka huyo, ngoja tu nilale. Kama dakika 5 hivi ulikuja mlio mwingine mkubwa zaidi, nikafikiri labda majambazi umevunja geti. Saa hiyo hiyo nikasikia tena sauti ya paka, wamekuja wengi wanaanza kupiga zile kelele. Nikasema hapa sasa ngoja nitoke kwenye neti. Nikatoka kwenye neti nikaanza ile kupiga, kusambaratisha, kufanya nini, kusukuma, nikasikia sauti zinakwenda zinapungua mpaka zikaishia. Mpaka leo sijawasikia tena.
Mpaka leo hujawasikia tena. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Ushuhuda wangu wa mwisho kupitia hayo maji na ile chumvi ambayo tulikuwa tunatumia pale nyumbani. Mjukuu wangu wa kwanza, nashukuru Mungu amefaulu mtihani vizuri, anaingia mwaka wa pili chuoni pale Mwalimu Nyerere. Alafu na mjukuu wangu mwingine mdogo na miezi 2 toka amezaliwa, kila ikifika saa 6 mpaka saa 11 alfajiri analia.
Lakini kupitia yale maji na chumvi sasa hivi akilia anataka juisi au maji na anaomba.
Na naomba hebu makofi tena kwa Bwana Yesu.
Kanisa. Mimi namshukuru Mungu, mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga Korogwe. Nashukuru nimepata habari hizi na binti yangu ambaye alikuwa anasali hapa, akanipigia simu kwamba mama, ninakuita uje. Nilipokuja ndio akaniambia kwamba mama, kuna kanisa la kuhani anayeitwa Musa iko Mwenge. Huyu anaponya magonjwa, anawarudisha hata waliopotea. Maana mimi na kijana wangu ambaye amepotea miaka mingi haonekani. Nilifika hapa tarehe 20 na tarehe 21 niliingia kwenye ibada hapa. Nikakutana na mchungaji, nilipokutana naye nikamweleza. Mchungaji akaniuliza kwamba kijana huyu anaitwa nani, nikamwambia Yakobo. Basi na mimi nilikuwa na tatizo sehemu hii nimevimba, na sehemu hii nilikuwa kama kwa bahati mbaya nawashwa, nikipachika sehemu hii basi napata shoti, nataka kuanguka. Lakini baada ya kuja hapa ndio basi, baada ya kukutana na mchungaji, baada ya kumwelezea matatizo haya, akaniambia ninunue maji pamoja na mafuta.
Unapata shoti kwenye mwili wako. Ehe.
Basi nikachukua vitu vile nikafanya kama vile mchungaji alivyonieleza. Basi usiku wa kuamkia jana leo, kijana wangu akanipigia simu yule aliyepotea kwamba mama, uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Umefuata nini Dar es Salaam? Nikamwambia mimi ni mgonjwa naumwa. Akaniambia basi mama, na mimi siku mbili hizi nitakuja Dar es Salaam kwa sababu niko huku Morogoro. Nikamwambia mwanangu, mbona umepotea sana? Akasema mama, kama unaenda kanisani jitahidi kuomba, maana na mimi zile nguvu za giza zilizokuwa zikinifunga miguu nisitoke. Namshukuru sana mchungaji Musa, na
Ni muda gani alikuwa hamjawasiliana naye, hamjaonana?
kama mwaka mzima na nusu, ndio
Mwaka mmoja na nusu. Hamna cha simu wala hamjui yuko wapi.
hamna cha simu wala hatujui uko wapi.
Kwa baada ya ile maombi tu ameanza kukupigia simu mwenyewe na anakuja Dar es Salaam.
Ameanza kunipigia simu, ananiambia nitakuja huko Dar es Salaam uliko.
Basi utamleta hapa, baada ya kufika utamleta hapa kanisani.
Vizuri sana.
Hebu mchapie Yesu mikono mingi.
Amina.
Ehe.
Napenda tu kumshukuru mchungaji kuhani Musa. Ningekuwa na uwezo wa kukuleta mkoani Tanga kwetu ningekupeleka, maana kuna shida nyingi sana. Na kukaribisha sana mkoa wa Tanga.
Mama, nimekaribia
Kwa inapiga kwenye mwili wangu imepotea, na sehemu hii iliyokuwa
na uvimbe nao umepotea,
naona unapungua, umeisha.
umeisha.
Ndio.
Pigie Yesu makofi tena popote pale ulipo.
Tuze kanisa. Kwa jina naitwa Asha Rashidi, natokea Goba. Mimi nimeumwa muda wa mwaka mzima, mguu wa kushoto na mkono wa kulia. Yaani nilikuwa nikilala usiku, mkono haufanyi kazi kama nilikuwa na stroke. Yaani haunyanyuki na mguu pia haufanyi kazi. Hata ningeenda chooni na nisaidia haja kubwa huku nimesimama, kichumani nilikuwa siwezi. Lakini ilipofika mwezi wa tatu nikaenda Sinza kwa kuhani Musa. Tangia siku ya kwanza nilipofika pale, nimeona nyumbani na mabadiliko. Mara ya pili nikarudi, mabadiliko yakazidi na nikapona moja kwa moja mpaka leo.
Stroke ikapotea.
Nikapotea kabisa.
Hayo makofi unavyopiga namna hiyo, kuna vitu nazuia kutokea kwenye maisha yako.
Atukuzwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lydia Marco. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua, yani kila nikilala tu nikiamka nakuta kifua kinauma, lakini baada ya kutumia chumvi namshukuru Yesu naamka mzima,
Kifua kimepona.
nimepona.
Pigieni Yesu makofi.
Amina.
Kingine, nimefanya mtihani mwezi wa 7 kumaliza chuo mwaka wa pili. Namshukuru Yesu, majibu yametoka, nimefaulu vizuri, nimepata A na B.
Piga makofi mengi kwa Bwana.
Amina, amina, amina.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Asifiwe Goda Kukingima, nimetokea.
Makambako, Njombe. Kwa mara ya kwanza nimekuja katika madhabahu ya Jehova Nisi pale Sinza mwezi wa 11 mwaka jana. Nilikuja na mwanangu anaitwa Tukubala Vasco Mbuba. Ni mwanangu ambaye nimepata naye shida sana toka kuzaliwa kwake. Kila kitu yeye alikuwa wa mwisho. Kuna watoto ambao walikuwa wamezaliwa nao walikuwa wanapiga hatua, lakini yeye ilikuwa ni hapana. Nimekuja naye pale Sinza kwa kuhani Musa akiwa hawezi kuongea.
Na amekuwa na umri gani?
Nimeonana na mwonaji, alikuwa na umri wa miaka 6.
Miaka 6, hawezi kuongea.
Ndiyo.
Ehe.
Na nilikuwa nimempeleka shule, alikuwa anaendelea na masomo ya awali. Nilimpeleka hivyo hivyo kwa kujifariji tu kwamba ngoja aendelee kusoma atajifunza huko huko. Na wakati nakuja naye hapa walinikatalia kabisa usajili kwamba hatuwezi kumsajili mtoto ana, ndio.
Ambaye hawezi kuongea.
Na waliniambia na mtindio wa ubongo nimtafutie shule ambazo za watoto wale wasio na akili nzuri.
Ehe. Wenye matatizo ya ubongo.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kufika kwa kuhani Musa, nilionana naye akanipa maelekezo ya mafuta na maji, nikaendelea kutumia kwa muda wa mwezi mmoja. Nimeondoka kwa mwezi wa 12. Nimefika kule, nimempeleka mtoto shule, amepokelewa, naendelea na masomo na saizi anaongea vizuri.
Amefunguka, anaongea sasa hivi.
Ndio.
Mungu ameanza kuongea sasa hivi.
Ndio,
Mwenye mtindio wa mgongo ubongo sasa hivi amepata akili.
ndio.
Hebu chapa mikono mingi kwa Bwana Yesu popote ulipo. Alitumia mafuta ya rangi gani?
Ya mfuniko mwekundu.
Mfuniko mwekundu.
Ndio.
Sasa hivi anaongea vizuri kabisa,
Anaongea vizuri na anaendelea na masomo.
na walimu wanamshangaa sasa.
Ndio.
Hebu mpigieni Yesu makofi ya kutosha
Amina.
na vigelegele vikubwa.
Ni Yesu peke yake.